Gava OnLine.
Gava OnLine.
Basi tu subscribe. Yeah baba.
Tumerudi tena.
Gava Airline.
Bwana, nafikiri watu wanajua maana ya codes.
Yeah, codes wanazijua.
Codes kwa nini kwa lugha rahisi?
Codes ni kama neno siri hivi.
Neno siri.
Yeah.
Kwa mfano watu mnaweza mkawa mna semina yenu sehemu.
Yeah.
Mkasema bwana, semina yetu hatutaki mtu ambaye tusimjua afiki ajichanganye.
Yeah. Yeah.
Mkatengeneza maneno yenu ambayo mnajua sisi mkiwasiliana nyinyi wenyewe mnaelewana.
Yeah.
Au kwenye chombo chenu au kwenye kitu chenu kwa ajili ya usalama. Na kodi mara nyingi ni kwa ajili tu ya usalama.
Yeah.
Sasa bwana, watu bwana mashirika ya ndege, nafikiri watu ushapanda mahali ushapanda ndege.
Yeah, mimi nimepanda ndege mara kadhaa.
Sasa bwana nakwambia bwana, kwenye ndege humo inawezekana kwenye kuna maneno uko unasikia afu haelewi.
Yeah, mara nyingi sana.
Lakini kumbe ilikuwa inamaanisha vitu ambavyo wewe huwezi kuvijua. Inakuwa sometimes kuna maneno unaweza kutupia pale unakuta kama mbona sielewi.
Yeah, huji kusikia, ni mara chache sana kumsikia pilot anaongea na air hostess anaongea katika lugha ya kawaida.
Lakini kumbe Ndio.
Yeah.
Wana style zao.
Yeah, wana style zao.
Okay.
Hiyo ipo kwenye ndege tunaijua.
Sawa sawa. Sasa bwana, wewe kuna ndege bwana.
Ndio.
Kuna matumizi kadhaa ya maneno au kuna maneno kadhaa ukiyasikia ujue yanakuwa yanamaanisha kitu fulani.
Ndio.
Sasa tulipodokoa dokoa leo ni kwenye hizi international airline.
Yeah. Okay, na nadhani yale pale yanakuwa sio kwa ajili ya abiria eh?
Sio kwa ajili ya abiria, ni kwa wao wafanyakazi mle ndani kupeana tu taarifa za kiusalama na nini kwamba jamani, situation ya kwenye ndege yetu sasa hivi ni hii.
Pamoja na
Kwa hiyo abiria wa kawaida hutaki kujua. Wanajua wao na wanajua tunadili vipi na hii situation.
Na wale air traffic wao, air traffic wale central pale makao makuu.
Central Yeah, wanakuwa wanaelewa.
Air center.
Sasa moja wapo bwana ni code 7500, yani 7500. Kama kwa Kiswahili ukisikia pale 7500.
Labda anamwambia pale mhudumu bwana,
mtu anaweza kufikiria labda wanataka wanaulizia change.
Mhudumu namba 5, tuna 7500 hapa ndani.
Tuna 7500 hapa ndani. Baki unashangaa.
Utajua kuna change imebaki ndani.
Ukafikiria labda change au nini. Lakini kumbe bwana 7500 ni kodi asili ya kuambizana kwa bwana kwamba humu ndani bwana tumevamiwa.
Au wanadaiwa. Tumevamiwa.
Labda kuna
Hijacking, utekaji.
Hijacking na nini, kama kuna mtu ameingia humu labda ni mtekaji, au watu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes, na hii mara nyingi inasaidia kwamba kuna muda pilot anaweza akawa kwenye situation ya hatari.
Ndio.
Lakini sasa kuongea kwa lugha ya kawaida, jamani tumevamiwa, abiria wa kawaida wanaweza kusikia Wakapanic.
Watapanic.
Lakini wahudumu mule ndani wanatakiwa wasikie wao.
Okay.
Umeona? Juzi kati hapa miaka karibuni kuna ndege ile ndege kubwa sana la Mauritius, ilitua uwanja wa Taifa pale.
Ndio. Ndio, yeah. Ilikuwa ndege kubwa sana kutua pia miongoni.
Ndege kubwa sana kutua kutokana na hali ya hewa kule kwamba unaona ambayo akasema tutulie daa kidogo afu tuende kule.
Yeah, nafikiri
Kwa watu waliopanda siku lazima kuna maneno walizungumza zilipigwa, lakini hawakujua.
codes zilizungumzwa kabla. kabla hamjaambiwa nyinyi watu washaongea sana.
Watu washaongea sana kwamba jamani
Yeah. 7500 au sijui wenyewe walitumia ngapi.
vyovyote.
Nafikiri tutapata codes hapo kwenye mwendelezo wetu hapo.
Yeah.
Okay, kwa ukisikia 55 kumekucha.
Kwa bwana ukisikia 7500 basi shuka.
Ni muda wa kupanic.
Muda wa kupanic. Mwaka 81 bwana, Uingereza nafikiri.
Yeah.
Kuna mtoto alitekwa nyara.
Ndio.
Alidanganya na mshikaji mmoja. Ni kijana mdogo sana wa miaka 6 tu.
Ndio.
Alikuwa anaitwa Adam.
Yeah.
Kwa hiyo akatekwa nyara na akauawa.
Ndio. Na yule bwana.
Na ikawa story kubwa sana kwa nchi za wenzetu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kodi ya Adam ikapatikana bwana kwa watu wa ndege. Kwamba ukisikia kodi ya Adam kwenye ndege, basi ujue ndani ya ndege kuna mtoto kapotea.
Yeah, ujue mtoto kapotea. Okay.
Ndio akalichukua ile neno bwana Adam, kwa ndo ikabuniwa hapo kodi ya Adam.
Bwana tuna shida hapa ya Adam. Alisema kuna shida lakini akatangaza tu wahudumu wote.
Hela bwana vipi? Jamani, unaweza kuuliza, wahudumu wanaweza kageuka bwana, unaona watu tunapika pika vipi? Adam.
Ya, Adam, Adam bwana, Adam, Adam, tunajua tena.
Adam bwana. Adam, Adam, watu Adam vipi? Kateka mtoto.
Kateka mtoto. Kwa unaweza ukashangaa wewe mwenyewe mtekaji ukaa haujui kwamba watu wameshashtukia.
Ukaa hujui Adam.
Kwamba mtoto ya
Hujui washakushtukia na nini, kwa wanajiorganize kama bwana ndege isitue popote au ikitua kwa kuna uangalizi maalum ili
kwa code, yeah. Yeah. Kwa hiyo ukaona kwamba hali imeseta, hujashtukiwa.
unajua hujashtukiwa na nini, unaona mambo tunaenda kama kawaida, mnaletewa pale magazeti unasoma na nini fresh, lakini kumbe ushashtukiwa.
Yeah, wanapiga tu stories za kawaida, kodi za kutosha. Yeah. Ushashtukiwa.
Bwana kuna kodi nyingine bwana, namba.
Ndio.
Ni 7600 au 770
Ndio. Oh. Ukiangalia kama Ndio.
7600 au 770
Oh. Hatari.
Kuna feri ya mawasiliano.
Okay. Mawasiliano na feri kidogo.
Kwa sababu ndege bwana mpaka iende itue ifanye nini, mawasiliano ni muda wote.
Yeah. Yeah.
Kuna bwana wanapokuwa kule angani kwa mapilot wale, tujue kwa mapilot. Huwa wanakuwa wanaona kila kitu kwenye zile screen pale.
Ndio.
Wanaona ndege zingine ambazo zipo karibu na wao. Kwa wanakuwa wanajua kwenye zile rada na nini na vitu kama hivyo.
Kwenye rada ile.
Kwa hiyo sometime hata kama ukuta tu ghafla kuna ndege fulani uko unaiona sehemu nyingine huioni, lazima upige kodi ile.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanajua bwana vipi?
Msije mkagongana.
Sio kugongana hapa au kama kuna tatizo umeona. Unajua kuna wenyewe wanasema bwana, kuna mtu anasema hizi kodi mbona ngumu sana kuzikariri.
Yeah.
Kama sisi tulikuwa tunakariri zile planet zile.
Yeah. Penzi Veneranda dumisha mapenzi.
Penzi venye lamba dumisha mapenzi na nini kama zile bwana.
Yeah.
Mulika vizuri dunia mama vinani. Na yenyewe bwana katika kuzikariri zile kodi kwa wale wa Mungu kuna style yao ya kuzirhyme.
Yeah.
Kama naambia 75 taken alive.
Okay.
76 technical glitch.
Okay.
78 going to heaven.
Okay.
Hiyo ni style ya kurhyme na kukumbuka zile codes zao wenyewe.
Yeah, kwa inawezekana
Kwa kuna tunyimbo nyimbo mule wamejibunia kwa ajili ya kukumbuka baadhi ya codes ambazo kwamba unaweza ukasahau, sio mambo mengi kule juu.
kwamba hii kodi inamaanisha nini? Yeah, unaweza kukosea namba moja afu kodi ni muhimu sana hizo.
Kodi muhimu hiyo.
Yeah, of course.
Kwa kuna style yao huwa wanazitengenezea nyimbo wanazikariri zile.
Sasa hatari sana. Nafikiri mara kadhaa kadhaa tunazisikia sana hizo kodi.
Ndio.
Hata kwenye movies na nini.
Yeah.
Yeah, tunaonaga sana wanaongea kwa code. Bana, we are going to heaven.
Wanapiga codes pale.
Yeah, mtu anaambiwa tu hivyo bana.
Kuna movie bwana ile Snakes on the Plane.
Yeah.
I wish niangalie tena bwana, najua kutakuwa kuna codes nyingi sana mule.
Hatari. Ah, mle kodi za kutosha. Nafikiri watu walichoka. Sijui kama hazikuisha.
Unajua bwana ile Snakes on the Plane ilifika point pilot kapigwa na nyoka kafa.
Hatari.
Sasa mshikaji mmoja mule ndani kwenye ndege ikabidi atake control pale kuendesha ndege.
Na hajui kodi yoyote.
Samuel Jackson akamuuliza bwana, we vipi? Akasema mimi naweza kulihandle kwa sababu anacheza cheza video games hizi. Umeona?
Akajua ni video game.
Kwa hiyo bwana ikabidi awasiliane na watu kule down kwenye mawasiliano kwamba jamani kuna mshikaji hapa na nini nimemweka hapa na nini.
Kuna shida.
Akasema hey, vipi anajua? Akasema jamani huyu ndio mtu pekee ambaye ana idea kidogo ya kuendesha hata ndege kuitua hii ndege.
Hatari.
Kajifunza kwenye video game.
Hatari. Nafikiri sasa ni muda wa vijana wetu kuamka na kuacha kucheza zile game za mpira.
Wacheza kuendesha vyombo.
Wacheza kuendesha vyombo bwana.
Umeona bwana?
Yeah.
Kuna kodi kingine kinaitwa Jim Wilson.
Jim Wilson.
Bwana kana sound good.
Hatari. Kama jina la mtu hivi.
Lakini sasa ni kodi ya majanga hiyo.
Okay.
Kwamba kuna muda bwana kwenye ndege watu wanakuwa wanakufa.
Yeah.
Mwingine tu kwa sababu ya umri umeenda, labda pressure nini vitu kidogo kidogo kama hivyo.
Yeah.
Unakuta anakufa kwenye ndege.
Yeah.
Wengine kuna hizi allergy.
Au kazimia allergy.
Sasa ni kufa.
Sasa ni kufa.
Sasa ni kufa.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Lakini vile vile inaweza karifaa kwenye sehemu ya mizigo pia kuna watu wanaweza kusafirisha watu kijanja.
Okay.
Ambao mtu anaweka maiti kimya kimya kukwepa gharama.
Za kusafisha maiti.
Ukisikia Jim Wilson unajua bwana kama sio humo ndani basi kwenye store kule kuna mtu kafanya ujanja. 10% ya kila ndege zinazoruka juu basi huwa zinakuwa zinasafirisha maiti na nini 10%.
Yeah.
Katika kila ndege 100 basi angalau 10.
Okay. Kuna moja ambazo ama 10 ambazo zina
Angalau 10 zinasafirisha vitu kama hivyo, labda watu wamekufa na nini.
na ni official, si ndio hivyo?
Ni official, hizi ni takwimu ambazo ni official.
Okay.
Umeona? Kwa hata zile ndege hata zile ndege zinaitwa Jim Wilson ambazo zile private jets ambazo private flights ambazo zinasafirisha nini?
Wanakuwa wana Jim Wilson ndani. Okay. Maiti Jim Wilson.
Maiti. Kodi nyingine bwana, code Bravo.
Nafikiri tunaifahamu sana wazee wa movie Bravo Bravo.
Bravo nzuri, wa movie Bravo. Hivi Bravo maana yake nini?
Yeah. Bravo ni poa poa, mambo yamenyoka, safi kabisa penye.
Fresh, yani kama kitu kimekaa safi. Bwana, ukisikia Bravo kwenye ndege bwana, basi ujue sio safi. Ni vice versa sasa.
Mambo yamenuka.
Ukisikia Bravo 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 ujue sio Bravo.
Ujue kumekucha. Sio Bravo.
Bwana, lengo la kuitumia hii code Bravo ni kuondoa ule umakini wa abiria. Ni kama ni kuwatoa kwenye mstari hivi.
Okay. Okay.
Wasijue hatari halisi ya kinachoendelea.
Okay. Wawe mbali kidogo, wasitie mashaka.
Kama sometime unaweza ukashangaa engine moja imewaka moto kule.
Mtu akwambia ukasikia Bravo Bravo.
Sasa hamwezi mkawaambia abiria kwenye ndege kwamba jamani engine moja inawaka moto, sasa wafanye nini sasa?
Imewaka moto. Hawezi kufanya chochote.
Hawezi kufanya chochote.
Kama kuna option mnaweza mkafanya wakati mnashughulikia, ni vyema mkatumia codes.
Kwa sababu kwamba watu wako
Lakini nafikiri mambo yakinuka mnaambiwa tu.
mnaambiwa tu, umeona?
Yeah.
Lakini kingine pia ni kuna abiria bwana, tunaonaga hata kwenye daladala mtu anaweza akajifanya shujaa ghafla.
Yeah.
Katika tu nia njema kusema bwana niokoe kitu. Au wengine kwa sababu ya uoga mtu anaweza akajaribu kutoboa hata dirisha atoke. Japokuwa huwezi kulibomoa dirisha la ndege.
Hataki kukimbia. Yeah. Na wengine wanaweza wakafa kabisa.
Mtu anaweza kafa kabisa.
Ka pressure na nini, mtu akijua nje
Anakuta tu moto unawaka kule, injini inawaka, anakufa.
anakufa. Umeona? Kwa ina maana mtu anafanya hivyo kwa sababu ya mnaweza kumbe inawezekana tushasafiri mara kadhaa na tukasikia code Bravo afu tukapotezea, kumbe ni engine iliwaka moto.
Kuepusha vitu kama hivyo. Kumbe injini imewaka moto.
Mnafika mmesha land sehemu, mnashangaa engine inatoka moshi.
Bwana bravo.
Wanaambia bana, mbona Bravo huyo ametoka kitambo huyo.
Bwana, neno lingine tamu bwana ni blue juice.
Okay, juice ya blue.
Ukisikia juice ya blue bwana, Sio kafikiri labda ni muda sasa kugawia juice, labda juice fulani, labda amazing cocktail nini.
Yeah. Wanasema cocktail, Watu wanajipendelea hapo.
Akajua kwamba kuna muda wa kujipendelea sasa ndio huu.
Mkao wa kula.
Mkao wa kula. Lakini kumbe blue juice bwana inahusiana na masuala ya chooni.
Okay. Kwenye zile choo nani vyoo vya ndege, ujue tayari kumeshavuja.
Kuna kitu fulani kinaendelea.
Mara nyingi yaga kunakuwa na hitilafu, saa nyingine maji yanatoka, ni ujue labda maji yametoka chooni.
ya chooni, yale labda yamespill kidogo, yametawanyika.
Yeah. Au unaweza ukasikia labda pilot anasema kwamba
we have a problem with blue juice. Kwa hiyo unajua kuna shida kule.
Usije ukasema labda waiter amepeleka juice ya blue kidogo sio nzuri, abadilishe. Hapana.
Abadilishe.
Chooni kule yanamwagika au yanashushwa baharini, maana yaga yanatupwa baharini.
Kumwagika yale, Wanasema bwana, unaweza ukasikia we are dumping the blue juice.
Tunatupa juice ya blue. Unajiuliza jamaa wanatupaje juice?
Wanatupaje juice bwana?
Ya, kumbe ni maji ya kinyesi yale.
Kumbe wanakuwa wana flash.
Yeah.
Wana flash, wanatupa baharini huko.
Hatari.
Kodi nyingine bwana ni last minute paperwork.
Okay.
Ukisikia last minute paperwork baba, inabidi hapo jiandae kusubiri. Kwamba labda wale mapilot wamegundua bwana kuna hitilafu ndogo ambao maybe ndege inatakiwa irekebishwe kabla ya kuondoka.
Kabla ya kuondoka.
Kwa hiyo last minute paperwork inaweza ikatumia hata masaa mawili matatu.
Kama kwa ndege baba inabidi upumzike.
Ukisikia hivyo bwana inabidi uendelee na shughuli zako.
Yeah. Hata usijali, usijue, usidhani mnaondoka saa hiyo.
Ndio. Bwana, kodi nyingine bwana inaitwa holding pattern.
Ndio.
Ni kama ni taarifa kama emergency.
Okay.
Kwamba muda wote mnaweza mkatua.
Okay.
Na ndege haitui tu moja kwa moja. Inabidi kule juu ndege inatakiwa izunguke kwa kuchora kama namba 8.
Okay, na nafikiri mara nyingi inatokeaga.
Inatokea unakuta ndege kama imeenda imerudi imepiga kona.
Yeah.
Na kama wanachora kama namba 8 kule juu.
Yeah, mara nyingi either wanasubiri labda ndege nyingine itue au iondoke.
Vitu kama hivyo au iondoke.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikia hiyo kwa wao kule juu ni taarifa tu kwamba bwana piga namba 8 hapo.
Muda wote. Yeah.
Unazunguka kidogo. Afu ndio unatua.
Unatua. Hizi code ni matata kweli kweli.
Nafikiri hizi code zinatosha.
Code zinatosha. Nafikiri tunaendelea kuwapa codes zaidi na zaidi, lakini mimi naamini sasa ni muda sasa wa sisi kama Tanzania na sisi kuwa na codes zetu. Sijajua kama tunatumia za kwetu au tunatumia za wenzetu, lakini naamini kama tunatumia za kwetu basi kuna kodi moja hatuwezi kuikosa.
Kodi gani hiyo?
Mtu bwana akiwa amelewa kwenye ndege, utasikia tuna piele kwenye ndege.
Tuna piele.
Tuna piele kwenye ndege.
Kodi piele.
Kodi piele. Kodi piele. Unajua kabisa hapo kuna mtu kalewa huko.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.